Kwanza niwapongeze, sina maneno mengi sana, najua leo mko katika jambo lenu. Kwanza kiongozi wenu HR Patatu, Madam Tatu, nakupongeza, umechangamka. Sikutegemea ulipoingia na kuona mdogo, lakini unaanza kuwa mkubwa, na heshima kubwa vijana wako wamekupa. Inaonekana una mahusiano mazuri kwenye kazi. Lakini pia nipongeze management yote ya kiwanda chenu kwa kuwapa fursa ya michezo. Hongereni sana. Sisi kama madiwani tutakuja kutembea pale
Maji lazima, maji lazima.
na mimi binafsi nitawapongeza kwa kuwapa nafasi ya michezo, sababu kazi mnazofanya ni kubwa sana. Nitawapongeza, nitawaambia kuwa waendeleze michezo. Lakini kubwa ambalo limenileta hapa mwana Extuda na watumishi wote wa kiwanda pale, najua wengine mmewaalika, ni swala la kuwafungulia hafla yenu baada ya kupata nafasi ya pili. Na mwanzo nilisikia mlikuwa wa mwisho wa pili kutoka chini, lakini mngenialika nisingekubali kuja mwanzo pale. Lakini kwa kuwa mmefanya vizuri na nimeridhika kabisa na performance yenu ya kutoka chini kwenda juu, naamini mtapata timu bora sasa hivi. Na saa ya kwanza, mko katika rika la ujana, endeleeni kufanya michezo hii, sababu itawazuia na mambo mbalimbali, lakini itawafanya mfanye kazi zenu vizuri. Na niwakaribishe sana. Kiwanda kiko katika kata nyingine ya Pera, lakini naamini mmekuwa wengi mnakaa katika kata yangu. Kwa hiyo kwangu nyinyi ni wana, au sio? Na pili, barua zenu nyingi naziona zinatoka kwenye ofisi yangu za kuwatambulisha kwetu. Sawa. Kwa hiyo mlichokifanya hamjakosea. Hamjakosea. Mimi niko pamoja na nyie katika hiyo ofisi, tutaendelea kushirikiana. Lakini nasaha yangu kwenu kubwa, hii timu nataka sasa tucheze katika FA. Haya makombe ya kugombea mbuzi, supu, sijui nini, shilingi 300,000 hayatakufikisha mbali. Uongozi wenu uje ofisini kwangu tukae ili tuweze kuisajili timu yenu sasa iwe na certificate. Na hilo nitalifanya mimi kwa gharama zangu. Lazima BMT iwatambue na TFF iwatambue na BFA iwatambue na COREFA iwatambue. Kwa sababu kama kweli mna timu nzuri, itaanza chini ya ligi daraja la tatu. Na nyie pia muonekane hata wachezaji. Kuna mtu nimeona na huku nzuri kweli. Yuko wapi huyu? Huyu alafu kuna mwingine tena. Yule sawa, wote kwa ujumla mko vizuri. Kama mnatembea na zile BB tatu za football mtafanikiwa. Ball brain, ball balance, ball control. Lakini ziko nafasi za mafunzo mbalimbali ambazo Mheshimiwa Mbunge anasema ataanzisha. Mjitokeze. Wengine hamchezi mpira lakini mlicheza mpira. Lazima nafasi za ukocha mzisomee, msomee nafasi za urefarii, kwa sababu sio katika mpira, nafasi za uongozi wa kuongoza mpira. Haiwezekani ukawa unakuwa mwenyekiti wa klabu pia hujapata mafunzo au semina fupi, kozi ya fupi. Mimi naamini mtakuwa mnajua. Ukisoma mtazijua sheria 17, lakini wengi tunazijua, lakini upana wake pia tunakuwa wengine hatufahamu. Lazima tusome. Sasa mimi leo nimekuja kwa ajili ya kuwafungulia kwa heshima mlionipa. Mimi kwanza nawashukuru uongozi wenu na vijana nawaona kabisa, najua mtachachuka baada ya muda fulani, lakini hamna nidhamu saa hizi, tayari mko tayari mambo yashaharibika.
Nipige video.
Sasa kwa heshima mlionipa nawapongeza, lakini pia hii shughuli lazima niwaachie. Kila rika lina rika wenzao, ingawa mimi mwenyewe mtoto mjini, au sio bwana? Kwa hiyo niwaache sherehe zingine tukajumuika wote. Ikiwa mimi nitashirikiana na nyie, basi nitamke rasmi au.
Au nitamke? Haya, sasa nifungue sherehe au bwana Extuda oye! Kwa maneno yote niliyosema, tamka rasmi sherehe yenu nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Jamani, kuna picha pamoja, Extuda, kuna picha pamoja na mheshimiwa.
We DJ Swaga, waue.
Jamani, tumsindikize mheshimiwa, msikateni, tumsindikize mheshimiwa akatende huko. Tumsindikize mheshimiwa. Tumsindikize mheshimiwa. DJ, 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 DJ. Jamani, this is oh, hapana kunyamaza. Au umetoka? Tuzime mziki. Tuzime mziki. Ah, mnaniangusha wana. DJ, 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 DJ. Bila kupoteza muda, dada Agnes